Ni kulima mashamba.
Karibu sana katika vipindi vyetu vya maonesho ya kimataifa ya wakulima 88 hapa katika viwanja vya John Mwakangale, na kama unavyoona kunavyopendeza huku nyuma nipo NIC Insurance, nipo katika banda la NIC Insurance, na kama unavyofahamu wanahusika sana katika swala zima la maonesho haya, na hili banda limekuwa busy kila wakati ukipita hapa, basi watu ni wengi sana kutaka kufahamu jinsi mambo yanavyoendelea katika banda la NIC Insurance. Na hivi sasa nipo na mkurugenzi wa masoko lakini pia na mawasiliano Karim Meshak, ambaye atatufahamisha zaidi kuhusiana na ushiriki wao, lakini jinsi mambo yanavyokwenda hadi hivi sasa tunapoelekea ukingoni mwa sherehe hizi. Karim Meshak, habari za kwako?
Salama sana, habari ya kwako pia?
Naam. Salama kabisa. Sasa mkurugenzi wa masoko, hebu tufahamishe namna gani mnavyoshiriki, lakini pia hali unaionaje hadi hivi sasa?
Ndio. Ya, kwa kweli hali ni nzuri na tunafurahia, wananchi ni wengi, na kwa sababu NIC Insurance tumeonesha uzoefu, kwa sababu unajua mwaka huu tunafikisha miaka 60. Kwa hiyo tumeonesha uzoefu, lakini pia tumeonyesha ubora na uthabiti katika utoaji wa huduma za bima. Lakini pia tulienda kuonesha uzoefu wetu, tuliingia mtaani tukafanya utafiti ili tuweze kuja na majibu ya changamoto ambazo zinaikuta jamii. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja na bidhaa mpya kabisa, bidhaa ya kilimo. Tumekuja na bima ya kilimo, lakini pia tumekuja na bima ya mifugo, kwa sababu maonesho haya ni mahususi kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tumewaletea bidhaa hizi ili tuweze kujibu changamoto. Watanzania wengi tunalima tukitegemea tukiwa na hofu ya jua. Watanzania wengi tunalima tukiwa tuna hofu ya magonjwa.
Mabadiliko ya tabia nchi,
Watanzania tunalima tukiwa na hofu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumekuja na suluhisho. Tunataka Mtanzania yeye ajikite kwenye kuwekeza kwenye kilimo, ajikite kwenye kuwekeza kwenye ufugaji, halafu majanga au madhara yanayokuja kuleta changamoto kwenye huo mfumo, huo mnyororo wa kilimo na ufugaji usimwathiri, kwa atuachie sisi, kwa sababu sisi ndio bima.
nyinyi ndio mtabeba.
Yes, sisi ndio tutakayobeba. Tumekuja na bima ya kilimo nimesema, na wanaolima ni vijana, wanaolima ni wanawake, wanaofuga ni vijana. Sasa hivi wamekuwa na mwamko mkubwa sana kwenye ufugaji. Zamani ndio ilikuwa naona kwamba mifugo iko kwa baba na mama au bibi. Hata baba mwenyewe akiwa anafuga lakini kampelekea bibi kule ndio anayetunza mifugo au babu. Lakini sasa hivi vijana wengi wana mwamko. Na ukiangalia wizara yenyewe ya kilimo inaongozwa na vijana, Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Mavunde. Unaweza ukaona kwamba sasa hivi kilimo ni kwa ajili ya vijana, lakini pia na wanawake wako katika hilo kundi la vijana. Kwa hiyo sisi tumekuja na bidhaa za kilimo kwa sababu tunataka kijana alime bila hofu. Tunataka kijana alime bila kuwa na
Wasiwasi wote.
wasiwasi wowote, kwa sababu NIC Insurance tupo kwa ajili ya kujibu hizo changamoto. Lakini tumekuja na bima. Hakuna kampuni ya bima nchini inayotoa bima za kilimo. Kwa hiyo sisi na Mama Samia Suluhu Hassan daktari, lazima tuwe bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunamsaidia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata wanachostahili, Watanzania wanaishi bila hofu. Kwa hiyo hii kauli mbiu ni kama ya kwetu, ni kama imetengenezwa NIC Insurance, sababu tumekuja na majibu ya kilimo, tumekuja na majibu ya mifugo, na wafugaji na wakulima wanakuja kwa wingi mno. Tumewahudumia wengi sana mpaka sasa.
Labda isije kawa kuna watu labda wanaweza kuwa na hofu katika wakulima na wafugaji, mnaweza mkawafikia wote NIC Insurance?
Tunaweza hata angekuwa, kwa sababu nikikwambia tu kwa mwaka jana, takwimu za mwaka jana, NIC Insurance imetengeneza faida ya bilioni 63.2 faida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo ndani tumelipa claims nyingi za life na zaidi ya claims za bilioni 23. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 28. Kwa hiyo ukizitazama hizo claim tumelipa bilioni 28, lakini bado tumetengeneza faida ya bilioni 63. Sasa unapoacha kukata bima na NIC Insurance unaenda kukata wapi?
Swali langu la mwisho.
Na tunalipa madai bro, tunalipa madai ndani ya siku 7.
Naam.
Yaani mtu akipata majanga leo, kwa mfano mwezi wa 4, mwezi wa 4 wa 5, kuna AMCOS moja Kilimanjaro walipata hasara ya milioni 257 kwenye kilimo cha ngano.
Changano. Sawa sawa.
Tukawalipa milioni 257 cash pasipo kuchelewa, na wameendelea na kilimo, wanajiandaa na kilimo kingine kwa mwaka huu.
Pasipo kuchelewa.
Lengo la bima ni kumrejesha mbima kwenye nafasi aliyokuwepo kiuchumi kabla, kwamba umewekeza milioni 200, Hazipaswi kupotea ukiwa na NIC Insurance. Wakati wa kulima huku una wasiwasi umeisha. Njoo NIC Insurance ndio jibu lako. Na ndio maana tunasema sisi ndio bima.
Asante sana mkurugenzi wa masoko Karim Meshack.
Asante sana.
Asante sana. Naam, huyo ni mkurugenzi wa masoko wa NIC Insurance Karim Meshack akizungumza kuhusiana na suala zima la bima, lakini pia NIC Insurance Super Brand, kile ambacho nakifanya kwa wakulima na wafugaji. Na sisi bado tupo hapa na tutakuwepo naye mkurugenzi mkuu tutakuwepo naye Dr. Dorie atakuja hapa naye kutufahamisha mambo mengi sana, na hasa tutaka tufahamu pia kutoka kwake azma ya NIC kufika kuiwezesha pia serikali na nchi kwa ujumla kulisha Afrika na dunia nzima kwa ujumla kama ilivyo nia ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Anwar Mkama, asante na kwaheri.